Ramadan, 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 Ramadan.
Ramadan zamanul barakati, Ramadan zamanul hasanati.
Ramadan zamanul barakati, Ramadan zamanul hasanati. Ramadan majan.
Naam, naona ukhti wangu umeniita. Kuna tatizo gani?
Ustazi, kuna jambo ambalo linaendelea katika mtaa wetu ambalo sio zuri na hata jamii inahuzunishwa na hili swala.
Ni swala gani ambalo linapelekea mpaka jamii yetu kupata huzuni?
Kuna watu wanafanya zinaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Bila kujali mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tusome sana, tufanye mambo ya heri sana, kwa sababu ni mwezi ambao umewekwa kwa ajili ya kuchuma yale ambayo mazuri. Lakini unakuta kuna baadhi ya watu katika jamii yetu wanazini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bila woga wowote ule.
Astaghfirullah. Kwa hiyo unamaanisha kwamba katika jamii yetu iliyotuzunguka kuna vijana ambao wanafanya uchafu, zinaa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani?
Ndio ustazi, ndio maana nimeshukuru sana kukutana na wewe.
Astaghfirullah.
Kwa hivyo ikiwa kama wewe ni imamu ambaye umeswalisha msikitini, ni kiongozi wetu mkubwa hapa, ilikuwa tunaomba ili tuweke sawa juu ya hili, kwa sababu sisi jamii tumekaa tumezungumza nao, lakini bado wanaendeleza kufanya zinaa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Sawa sawa. Kwa hiyo hao vijana unawajua au umeambiwa tu?
Mtaa wetu na tunatambua.
Unawajua kabisa?
Tunawajua ndio.
Basi ni vyema unitajie majina yao, kwa sababu mimi asilimia kubwa ya vijana wa hapa mtaa wetu wote nawajua, kwa sababu napewa taarifa na wazee wao wengine, wengine nipo na share nao idea na wazee wao tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vyema unitajie, kwa sababu ikitokezea ni watafute ili niweze kuwashauri na kuanza kuwapa elimu kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo mambo wanayoyafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sio mambo ambayo yanaswihi. Hayo mambo ambayo wanayafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mambo ambayo yanabatilisha swaumu, na lengo na madhumuni ya kufunga ni kufuta na kuondoa yale yote machafu ambayo tuliwahi kuyafanya hapo awali na kujenga imani na upendo kwa Waislamu. Kwa hiyo ni vyema unitajie ili niweze kuwatafuta na kuwapa elimu zaidi.
Kuna mkaka mmoja hivi mweusi mweusi anaitwa Suleima. Suleima ndio. Na dada hizi anakaa kwa Umakami.
Suleimani. Suleimani namjua. Ndugu yake Makame pia naye anafanya mambo kama haya. Astaghfirullah. Yaani Makame anavyojitahidi kuja madarsa, tunavyomfundisha, anavyotoa sapoti na mchango katika mambo haya ya ilmu, leo hii kumbe mdogo wake ni mtu ambaye anapotea kabisa.
Ndio.
Insha Allah, hamna shida. Kwanza asante sana, shukran, na Allah akupe moyo huo huo mzuri, kwa sababu unawatakia Waislamu wenzako waweze kufanikiwa. Kwa hiyo Allah akuzidishie moyo huo huo mzuri, na mimi nitalichukulia hili jambo kwa makini sana, ili mradi niweze kuwapatia elimu vijana wote waweze kuepukana na adhabu ya Allah, kwa sababu huko tunapoenda kuna pepo na moto. Tunapokosea kujitengeneza kabisa na kutengeneza mazingira mazuri ya kwenda kwake yeye Mwenyezi Mungu, tutaweza kuangamia katika moto wake, moto ambao hakuna kiumbe ambaye anaweza kuhimili uzito wake. Ni moto ambao umeelezewa katika sura tofauti tofauti. Umenielewa vizuri eh?
Nimekuelewa ustaz.
Kwa hiyo inshallah nitajitahidi ili niweze kulifanyia kazi jambo hili.
Basi tusaidie ustazi.
Inshallah, asante.
Wanaongoka wenzetu.
Inshallah tutajitahidi.
Asante sana.
Asante, karibu sana.
Karibu.
Asante pia. Aya, shukran.
Yule mpumbavu yule.
Hasikiliza Bwana Suleimani. Bwana Suleimani, nimekuita hapa leo, lakini kwanza samahani sana kwa kupotezea muda wako. Pia nakushukuru kwa sababu umefuata wito wangu. Bwana Suleimani, lengo na madhumuni ya kukuita hapa ni kukukumbusha bana. Bwana Suleimani, unapoelekea unapotea kweli kweli. Hapa mtaani pote bana, Bwana Suleimani unasifika kwa tabia mbovu unazozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Suleimani, wewe unafanya mambo chungu nzima yasiyofahamika, kwamba wewe unaamini kufunga ni kujizuilia kula na kunywa ndo umefunga. Bwana Suleimani, hilo jambo hakuna kabisa. Swaumu ama kufunga, Bwana Suleimani, sio kwamba kuwa umejizuilia kula kunywa ndo ukajua kwamba umefunga. Kufunga Bwana Suleimani ni kujizuilia vitu vingi ambavyo vinakupelekea swaumu yako wewe kutenguka, kama kuvuta, yani kutumia mihadarati, kula, kunywa na kufanya matendo yote maovu. Bwana Suleimani, wewe nasikia mtaani hapo unatembea na wake za watu, wewe ni mvuta bangi, wewe ni mwizi, unasifika kwa sifa mbovu chungu nzima. Bwana Suleimani bana, tunapoelekea tunapotea. Kwa hakika tunapoelekea tunapotea. Na leo hii upo hapa, kesho unarudi kwake yeye, hujui ni muda gani utarudi kwake Muumba. Bwana Suleimani, nimekuta kwa ajili ya kuepukana na hayo yote unayoacha. Achana nayo, tunapotea sana. Bwana Suleimani, naongea na wewe bana, unanipuuza. Bwana Suleimani. Subhanallah, huu ni mtihani mzito sana. Allahu akbar.
Kaka samahani.
Bila samahani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
He, kizuri au kibaya hicho? Haya.
Kutokana na dini yetu ya Kiislamu na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sio kizuri. Na sio kwa mwezi huu tu, hata mwezi mwingine. Kuhusiana na mdogo wako.
Mambo gani hayo?
Mdogo wako mambo ambayo anayafanya sio mazuri. Na haswa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tumekatazwa mambo mengi kuyaacha. Ni mwezi ambao wa kujitafutia, lakini yeye mambo ambayo anajitafutia sio mazuri.
He, mdogo wangu?
Yeye mdogo wako.
We Bahamadi, watafuta nini? Mbona wacherewesha huo mzigo ambao salale huku wateja tele tele? Mbona wanisumbua hivyo? Asalale. Ah, mie kwetu Tanga nakwambia ukifanya masiara mimi nitakutia mshipa wewe. Na mwezi huu mtukufu wewe wa Ramadhani. Nakwambia niletee.
Samahani. Asalamu alaykum.
Haya, basi baadaye.
Samahani, nilikuwa naomba kukuuliza, nilikuwa nina shida Ustaz Fahim.
Mdogo wako anatembea na kila mwanamume katika huu mtaa.
Sasa mimi nikuulize, mambo nazungumza kwa sababu mna ugomvi au unazungumza kwa kweli?
Hapana. Watu wote wanafahamu kama mdogo wako ana tabia ambazo hazistahiki kuwa nazo mwanamke, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kama kaka, ilikuwa naomba uchukue jukumu la kumfundisha mdogo wako. Sio tabia nzuri na haileti picha nzuri katika jamii. Hata nyinyi walezi ambao mnamlea mtaonekana kwamba hamuna malezi mazuri ambayo mnampatia mtoto wenu, hususan yeye ni mke wa mtu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Asante.
Karibu mgeni mwema mtukufu Ramadhan.
Yaani waulizia Ustazi Fahimu. Fahimu wako wawili. Kuna yule Fahimu kafupi kafupi yule, na kuna Fahimu yule mrefu. Wewe wazungumzia Fahimu gani?
Mrefu.
Ah, mrefu.
Si unaiona hii nyumba hii yenye bati?
Ndio mume.
Hii nyumba sina bati?
Ndio.
Ya pili ambayo ya udongo, ya tatu yenye mabati mabati, nyumba nzuri nzuri. Basi ile ya tatu yake ile nyumba nzuri nzuri ile yenye geti jekundu, ndo pale unaweza kumpata yule, si Faimu ustazi?
Eh.
Ustazi mweupe.
Ndio.
Unaweza ukampata hapo.
Sawa, asante.
Samahani kidogo.
Ila samahani.
Unajua mimi naitwa Suleimani. Salale, mimi ndo Suleimani. Mimi ni mtu ambaye nipo kwa watoto wazuri wazuri. Naomba namba yako tafadhali.
Aya, sawa, asante.
Asante. Na we pia. Salale. Wallahi mimi mtoto wa Kitanga nakwambia kama mzee Mponda kaponda tope na tope pondwa zitapondwaje mama yangu. Nauka. Hatari. Hawa ndo watoto wa kuwaeka ndani ukatubia, sio watafuta giza tu. Wengine watafuta watoto hata kukimbia nao ukasema tangulia. Yaani unaoa mwanamke mzuri mashallah, lakini wengine waoa wale wafupi wafupi wale walokuwepo Lemolo Nigeria, washindwa hata kutembea naye, lakini wao ni sivyo watu wale watu. Astaghfirullah, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Karibu mgeni mwema mtukufu Ramadhan, ni mwezi usio shaka na baraka.
Unajua shefa yangu, kwa kilichoingia sikuweza kuamini kabisa.
Yeye sikutegemea kwa mkubwa kama huu. Na ukisikia neema za Ramadhani, neema yenyewe ndo kama hizi. Hata waumini wanaposema sumu twashehu, ungeni kwa afya, afya yenyewe ndio hii.
Sana bana. Ni kweli bana. Ile cha kuzingatia ustazi wangu, walizungumzia kwenye masuala mazima ya kutengenezewa visima na madrasa zile za wanafunzi. Ila kwenye mambo hayo sisi sasa hivi tuachane nayo, tutaweza kudidimia baadaye. Sisi la muhimu ni kwamba madamu umeshakamata mzigo wako na mimi nimewa kwangu, kila mmoja kwanza atembee na la kwake.
Hiyo ucha yangu imeisha. Ushachukua fungu lako na nimeshachukua fungu langu, visima tutajijua wenyewe. Kwani kuna tatizo gani? Ushachukua chako na nishachukua changu. Tutapata zetu.
Asante sana shehe wangu, asante sana. Inshallah, haya. Inshallah tukutane inshallah.
Duniani. Karibu mgeni mwema mtukufu Ramadhan.
Ustazi, mkija hapa nimekuja. Ni nataka yaani na miaka 10 kukatika tena pepepe wala kutumana. Na hospitali nilikwenda hospitali nimefanya vipimo vyote, yaani vipimo vyote nimeomba kuna tatizo lolote. Na isitoshe pia kwamba mwili wangu pia nipo ona vipimo vyote pia nipo tatizo. Kwa hiyo nilikuja hapa mteja wangu nisaidie ili niweze kupata mtoto. Ikifika sasa kwamba mtaa huu niliteseka sana, yaani watu wanasikitikana kwa hekima ya naye. Kwa ndio nikaona bora nikipata ustazi wangu niweze kunisaidia na ni kwa kabari.
Ah, ni kweli na kwa hakika yote niliyosikia huko nje hakuna kitu ambacho wamekikosea. Sawa sawa. Ah, naweza kukwambia kwamba kama unavyoona mtaa huu jinsi unavyong'ara na jinsi unavyopendeza, basi naweza kukwambia kwamba huko kote ulipotoka, kama uliwahi kupitia kwa waganga, wachawi, naweza kusema uliingia katika giza. Umenielewa?
Yeah.
Sasa leo hii umeweza kufanikiwa kuona mwanga na mwanga wenyewe ndio hapo ulipokuja kuipata hiyo. Yaani matatizo yako yameshapata nuru ya kuweza kung'arisha na kuondoa matatizo ambayo uko nayo. Umenielewa? Sasa basi, Naweza kukwambia hayo matatizo yako yaliyokukabili wewe mpaka ukafikia stage ukapambana kutokana na yani umepambana kiasi ambacho naweza kusema uwe ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, maana umeweza kupita kwa madokta, umepita kwa watu tofauti tofauti ili bado uweze kulitatua tatizo lako, lakini Allah hakuweza kulitatua kwa sababu sehemu iliyotakiwa wewe kupata matibabu ni kwangu mimi. Una nia ambayo ni madhubuti na ni mahiri kiasi ambacho inaweza kuvunja hata mlima, na ndio maana wakasema wenyewe waliosema katika vitabu, innamal a'malu binniyati, hakika kila tendo linahitaji uweze kuwa na nia. Yaani wewe ukiwa na nia kusema kwamba mimi naweza nahitaji kuwa mtu mkubwa kabisa katika ulimwengu, nia yako ikiwa ni madhubuti, basi unaweza kufanikiwa. Kwa vile nia yako ilikuwa unahitaji kupata mtoto, basi sijali, yani hapa umefika.
Lakini mara nyingi sio kazi ni dadani ni.
Yani usijali. Kwa hiyo kutokana na hivyo basi tusipoteze muda, naona ni vizuri tuende ndani ili niweze kupatia hayo matibabu. Au unahisi kitu gani?
Sawa, kuna mzigo ni sawa.
Ustazi, nawashukuru alhamdulillahi. Basi nakwambia natembea tembea huko, nakwambia nimetoka nyumbani huko jioni hii mpaka nikakuja msikitini pale, sijawaona salale. Basi nikasema nitawapata wapi? Nikatoka kule msikitini nakwambia waru waru salale, na wajane wamenikamata nakwambia nyumbani kule salale, mambo wera wera yamenibanako, maji yameingia ua salale. Nikasema imekuwa heri kukutana na nyie waumini, imekuwa kama nuru katika hapa mtaa wetu. Sasa naomba munisaidie.
Sheikh wangu, kwanza hongera sana bana Sheikh wangu. Kwa hiyo Sheikh wangu, hivyo ndivyo unamiliki wajane nane, wajane nane. Yaani Sheikh wangu bana, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bana Sheikh wangu, nakuombea dua Allah akufanyie wepesi katika mambo yako. Naam Sheikh wangu, naona umetusimamisha kwa wasiwasi, kuna tatizo gani bana Sheikh?
Lengo langu mimi najua nyie ni watu wa yeye, na hapa mtaani nyie ndo nuru.
Inshallah. Alhamdulillah, Allah akubariki sheikh wangu. Hivi lengo na madhumuni haswa ni kitu gani? Naona sheikh unaongea alhamdulillah, lakini bado hatuja kukamata. Je, unamaanisha kitu gani?
Yaani hii ni hali ya kutoka kiza basi ikaingia mwangaza, yaani ni kuwaena tu nyinyi, nakwambia salale.
Sheikh wangu bana, muda unapotea na huu muda tunaenda nao, maana yake ni muda kwenda pistari. Anamaanisha kwamba hajapata bado chejio cha kupeleka ndani.
Fahamu na baki ya simu sio nayo?
Namba ya simu ninayo, nakumbuka ninayo. Kwa hiyo inshallah shehe wangu bana, usiwe na wasiwasi, nikakutumia kiasi kidogo ambacho kitaweza kukusababisha uweze kupata chajio cha leo. Umenielewa?
Nitashukuru sana salale. Yaani nyinyi Mungu awabariki. Nakwambia kama kule kwetu Tanga kule Handeni Pangani Korogwe Muweza, nakwambia kama mzee Ponda kaponda tope. Ye Mungu awabariki.
Asante sana.
Asante sana.
Kheri kabisa, sijali shehe wangu. Imeisha jambo lako inshallah. Basi inshallah hamna shida, sote tuko pamoja baba. Asante. Allah akubariki baba.
Bila kusahau natakiwa utoke 70 siku 3 kwa ajili ya kufuatana na sisi.
Sawa eh?
Basi sawa.
Usidharau shehe wangu baba. Haya inshallah hamna hata.
Inshallah kwa pamoja bana.
Leo kwa wabariki.
Karibu sana. Sawa. Sawa.
Haya, hiyo ndo waumini. Mumependeza sana. Mungu awabariki, nakwambia kila sehemu. Yaani watu wanavong'ara, nakwambia wanang'ara, maustazi wanavong'ara, miewaishia hivi. Hivi. E Mungu, we nionyeshe njia. E Mungu, Bwana wa viumbe vyote, kama mti wa matunda jamani. Hapo mwanzo Mungu ameumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya miti. Ah! Awabariki.